Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunayo fursa nyingine njema katika kipindi hiki cha huduma ya Madhabahu ya Kristo, tunapotafakari kwa habari ya Pasaka, Yesu kutolewa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Nataka tuingie katika maombi na katika kutafakari neno la Mungu. Na tunaenda kufafanua mambo kadhaa yatakayotusaidia katika majira kama haya, ili kwa pamoja tuweze kuomba kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya kizazi chetu. Na kitabu ambacho nitakitumia katika tafakari na katika maombi ni hiki kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 10. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Mungu linasema, tazameni ni pendo la namna gani alitotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake, yani Yesu, wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yoyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mungu Baba, tunakuja kwako tena wakati huu, mimi pamoja na wenzangu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunatafakari katika majira haya ya Yesu kutolewa sadaka ya dhambi ya ulimwengu. Tunatafakari neno lako hili, tukiangalia ajenda kuu ya kuishughulikia dhambi. Nami nakuja kwako sio kwa haki yangu mwenyewe na mwenzangu pia, tunakuja kwako kwa toba katika damu ya Yesu. Ninaomba utusafishe, ninaomba ututakase, ninaomba utuoshe na ninaomba utusaidie tunapotafakari ya kwamba maneno haya yalete faida kwangu, yalete faida kwa mwenzangu, yalete utukufu kwa Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, akafufuka kwa ajili yetu, amepaa mbinguni kwa ajili yetu, hata huko mbinguni anadumu kwa ajili yetu. Nami nakuja mbele zako pamoja na mwenzangu tukiomba Baba utusaidie katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wana wa Mungu, ninataka niongelee kuhusu dhambi na kwamba dhambi ndio ajenda kubwa sana ambayo imenyang'anya mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Kwa hiyo vingine vyote ni matokeo. Yaani magonjwa ni matokeo ya dhambi, ufukara ni matokeo ya dhambi, faraka kwenye ndoa na familia ni matokeo ya dhambi, ujambazi na mambo yote mabaya ni matokeo ya dhambi, sio dhambi yenyewe. Kwa hiyo matokeo ya dhambi, dhambi ni kumkana Mungu, ni kumwasi Mungu. Dhambi ni uasi. Dhambi ni kupingana na neno la Mungu, ndio dhambi. Na huwa inakuwa moyoni kabisa kwa mtu, kwenye moyo wake, ndani ya nia yake kunakuwa na hiyo hali ya kumkataa Mungu, kuna hali ya chuki dhidi ya Mungu. Kwa hiyo dhambi huwa inakaa kwenye moyo, inakalia moyo.
Ule upinzani wa moja kwa moja na chochote kinachotoka kwa Mungu. Na kwa hiyo hata mimi ninapohubiri kwa habari ya dhambi, kuna watu wengine wanaweza kaingiwa na chuki dhidi yangu, pamoja na kwamba mimi ni mjumbe tu wa ujumbe wa Mungu. Kwa hiyo kuzini ni matokeo ya kumkataa Mungu ndani. Kuiba ni matokeo ya kumkataa Mungu ndani. Unaona? Kwa hiyo sasa hicho ndicho nataka tushughulikie, ile kuvunja ile nguvu ya dhambi ndani ya moyo kwa jina la Yesu. Na dhambi inarithiwa. Kwa hiyo dhambi yangu mimi anaweza karithi mtoto wangu na mjukuu wangu na kitukuu changu. Dhambi inarithiwa. Ndio maana Mungu alisema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Maovu pale ni dhambi pamoja na matokeo ya dhambi. Kwa hiyo dhambi ni uasi. Adamu alipokula tunda alimuasi Mungu. Alilikataa lile neno la Mungu aliloambiwa, akaliamini neno la mkewe, na mkewe naye aliliamini neno la Ibilisi. Unaona? Kwa hiyo dhambi ilitoka kwa Ibilisi ikaingia kwa Hawa, ikaingia kwa Adamu. Na sisi sote tuliozaliwa na Adamu tumezaliwa chini ya dhambi. Unaona? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5 ule mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa pili. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Narudia tena, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo jina Adamu lilikuwa kwa ajili ya Adamu na mkewe, ndio jina Adamu, aliwapa jina la Adamu. Adamu akampa Hawa jina la Hawa baada ya dhambi. Mstari wa 3, Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Kwa hiyo Seti alizaliwa kwa sura ya Adamu na kwa mfano wa Adamu, sio kwa mfano wa Mungu. Hapo ndio tatizo lilipoanzia. Kwa Seti amezaliwa baada ya dhambi, na kwa hiyo tukawa tumeporomoka kwenye kile kiwango cha uungu wa Mungu. Ndio tafsiri yake. Na kwa hiyo tunapozaliwa, tulipoanza kuzaliwa, tulikuwa tunazaliwa chini ya dhambi, na dhambi ikawa inatutawala. Dhambi hata kama tuioni, lakini ni roho inayokaa juu ya kizazi cha mwanadamu. Na dhambi ni kama kirusi cha korona, ni kama kirusi cha ugonjwa ambao tunauogopa, ambao unatukalia sisi sote. Kwa hiyo sio kwamba Mungu alikuwa anatawala. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja ana uwezo wa kuungana na Mungu ili kwamba yeye mwenyewe katika mazingira haya aonekane kwamba yuko na Mungu, lakini katika jamii nzima inafunikwa na dhambi kama koloni. Kwa mfano tulikaliwa na koloni la Uingereza, koloni la Wajerumani, koloni la Wareno. Kwa hiyo wanatukalia, halafu wanatuingizia ajenda za kwao. Kwa mfano tunaendesha magari upande tunaoendesha, tunavaa nguo tunazovaa, tuna mahusiano na Uingereza kwa sababu Waingereza walikuwa watawala wetu. Kwa hiyo ile roho inayotutawala hiyo ndio tunaoitii na ndio tunaoifuata. Kwa hiyo sisi wanadamu tuko chini ya kongwa la dhambi, na ndio maana Yesu alipokuja tulimkataa. Tulimkataa kwa sababu yeye anatoka ufalme mwingine, sio ufalme tuliouzoea. Unaona? Kwa hiyo yeye alikuja na roho ya mbinguni. Kwa mfano kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza anasema hivi, mstari wa 10 pale mpaka 14. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, yani kwenye uumbaji wake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kuamini manake ni kukubali na kutenda.
Kukubali na kutenda. Kwa mfano, Mungu amesema usile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hata kama unashawishiwa na watu, usile. Hata kama watu wanakuona mshamba, usile. Neno la Mungu linasema usizini. Hata kama watu wana vigezo vyao, wewe usizini. Unaona? Kwa hiyo ndio hiyo, usiibe. Jitahidi kuto kuiba. Mungu ataangalia kwenye moyo kwamba huyu mtu haibi kwa sababu ya kunihofu mimi, hazini kwa sababu ya kunihofu mimi. Kinyume cha hapo ni dhambi, ni uasi. Uwe askofu, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe mwalimu, uwe nabii, uwe mtume, unapokwenda kinyume ni uasi, na uasi ni uadui na Mungu. Kwa hiyo kama tumefanya dhambi za namna hiyo, mimi wa kwanza wao na wewe mtumishi mwenzangu, ni lazima tutubu. Unaona, hatutakiwi kufunika funika, ni lazima tuende mbele za Mungu tumwambie katika uso mweupe, Baba, nimekufanyia dhambi, naomba unisamehe. Lakini na sisi wengine tunaweza tukatrace nyuma, upande wa baba yangu ama upande wa mama yangu kuna dhambi fulani, naweza nikatrace. Nikiangalia upande wa mfano, nikiangalia upande wa baba zangu wote walikuwa kwenye ndoa zao, lakini nikiangalia upande wa mama zangu, wajomba zangu waliachana na wake zao, mamake walizaliwa wachache, lakini nikiwaangalia hivyo. Lakini pia nikiangalia upande wa mama, watoto wa wajomba kwa mfano na watoto wa mama wakubwa na mama wadogo, kulikuwa na tabia ya udokozi, yani wanaweza kadokoa vitu. Hivyo ndio hali ambazo naziona kule kwao, niliona hiyo. Lakini pia unyonge wengine ambao niliona upande wa mama zangu, kwa upande wa wajomba zangu niliona kuna baadhi ya watoto wao walikuwa kama wana ugonjwa wa akili kidogo, walikuwa na ugonjwa wa akili kidogo. Kwa hayo ndio manyonge ambayo naweza nikaangalia kwenye mlango wa mama zangu. Upande wa baba zangu ambacho nilikiona, walikuwa na huruma sana, huruma ambayo inaweza ikawafanya watu wengine wapotee. Yani kwa mfano, baba yangu ulikuwa ni kwamba hata kama ukikosa hawezi kukupiga, hawezi kukukaripia kwa ukali. Unaona, mama alikuwa anatupiga, lakini baba alikuwa hajawahi kumpiga mtoto wake yoyote. Na unakuta wakati mwingine baba alikuwa anatakiwa kutufundisha labda kufanya kazi za nyumbani, alikuwa hatufundishi. Unakuta baba mwenyewe ataamka atafagia, baba mwenyewe atapiga deki, kama mama amesafiri, baba mwenyewe atatufulia nguo zetu, baba mwenyewe atatupikia chakula, ambayo sio malezi mazuri. Kwa kulikuwa kuna unyonge kama huo upande wa baba. Kwa hiyo mimi nikaingia kwenye maombi nikamwambia Mungu, sitaki kurithi mambo yoyote ya baba zangu. Unaona? Kwa hiyo upande wa mama yangu niliona hizo roho, lakini upande wa baba yangu niliona hiyo roho ya huruma ama upendo ambao lakini umepitiliza, ambao sio mzuri, haufai kwenye kurekebisha watu. Yaani baba yangu ulikuwa unaweza kumkopa hela asikudai, anaogopa, sio kama anaogopa, alikuwa anasema bora kama atunze urafiki kuliko kugombana na mtu eti kwa sababu ya kitu nimempa kitu hajanirudishia, ambao nao pia alikuwa analea uzembe kwa watu wengine na kuto kuwajibika kwa watu wengine. Hayo ndio makosa na unyonge ambao Mungu amesema nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Na mimi mwenyewe nimejiona nina unyonge kama huo, ya kwamba ninaweza nikamkopesha mtu kitu lakini kumdai inakuwa kazi. Na yani nafikiria ule uhusiano tulionao kuliko uharibike kwa sababu ya kudaiana, bora tu ni mwache huyo mtu. Ni uzembe wa upande wa baba yangu na ni unyonge na ni uovu. Kwa hiyo ni lazima kufanya kitu sahihi, na kitu sahihi naweza tukakifanya kama Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa katikati ya moyo wangu. Kama Roho Mtakatifu ndio atakayenisukuma, mdai hela, nitamdai. Usimdai, sitamdai. Achana na huyu na achana naye. Ndio kitu kinachotakiwa. Kwa hiyo mpaka Roho Mtakatifu akae kwenye kiini cha moyo wangu, ndipo mimi nitakuwa sasa niko sawa na Mungu. Lakini sasa hivi yawezekana dhambi ndio imekaa kwenye moyo wangu, katikati ya moyo. Kwa hiyo kuna moyo, afu pale katikati ya moyo kuna dhambi, na hiyo dhambi ndio inanisukuma, nenda hivi, fanya hivi, fanya hivi, iba, zini, fanya hivi, waza hivi na nini. Kwa hiyo hicho ndio nataka tukishughulikie, na kimeandikwa kabisa pale kwenye nini, kwenye waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3, anasema hivi kwenye ule mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Mstari wa 9, kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Kwa sababu uzao wake nani? Mungu. Uzao wake Mungu ni nini? Yesu. Anasema kwa kuwa uzao wake, ama kwa kuwa Yesu akaa ndani ya moyo wake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Kwa hiyo Mungu anachokifanya kwetu cha kutusaidia kuishinda dhambi, anaituma roho ya Yesu iliyopambana na dhambi ikashinda, iliyouawa na dhambi lakini bado ikafufuka. Hiyo roho ndio inaotumwa kwenye mioyo yetu. Kwa hiyo unapozaliwa mara ya pili, Mungu anaituma roho ya Yesu kwenye moyo wako. Niliwahi kuwafundisha hilo kwenye Wagalatia 4 ule mstari wa 6 na 7. Anasema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma roho wa mwanaye mioyoni mwetu aliaye Aba, yani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu anachotuma ndani yako baada ya kuvunja nguvu ya dhambi, iwe imetokana na vizazi, imetokana na wewe mwenyewe, imetokana na nchi yako, Yesu anavunja. Akishavunja anaondoa ule mwiba wa dhambi katikati ya moyo, halafu anaingiza roho ya Yesu. Kwa nini roho ya Yesu? Roho ya Yesu ilijaribiwa. Sasa napozungumzia roho ya Yesu, sio Roho Mtakatifu. Yesu alipozaliwa alikuwa na roho, na Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa hiyo mimi hapa nina roho, na Yesu alikuwa na roho kama mimi nilivyo na roho. Halafu akasema roho ya Bwana Mungu juu yangu. Kwa hiyo tunapozungumzia roho ya Yesu, anasema alimtuma roho wa mwanawe. Au ningesema hivi, ngoja nikusomee tena huu mstari wa Galatia 4:6 na 7. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Roho Mtakatifu alimtuma roho wa mwanawe mioyoni mwetu aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Kwa hiyo roho ya Yesu alipewa roho kama sisi, lakini akategemea sana kutafakari neno na kuomba, kutafakari neno na kuomba, kutafakari neno na kuomba, na kutumia jina la Yesu. Na jina la Yesu alipewa na baba yake, lilikuwa sio lake, alipewa na baba yake. Ni kama mimi hapa ninaitwa Christian Mwabukusi. Kwanza Mwabukusi ni jina la babu la ukoo, lakini Christian ni jina la wazazi wangu. Kwa sababu kama mimi nilikuwa nataka jina, ningeweza kusema labda niitwe Albert. Kwa mfano, ningeachwa mpaka nikiwa na akili timamu, wangeniuliza unataka uitwe nani, ningesema Albert. Lakini sasa nilipewa hili jina na wazazi wangu, na wazazi wangu ndio tungeenda kuwauliza kwa nini mlimpa huyu mtoto jina Christian. Kwa hiyo hata Yesu yeye mwenyewe kabisa, Yesu sio jina lake yeye aliyekuwa analibeba, lilikuwa jina lake yeye aliyelituma, aliyelitoa. Sisi wote tunatembelea majina ambayo tumepewa na wazazi. Kwenye Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza ule 20 na 21. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ya hilo jina, yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nataka uone msisitizo huo. Kwa hiyo jina Yesu maanake mwokozi wa watu na dhambi zao. Ukienda kwenye kitabu cha Yohana 17, angalia Yesu anachokisema. Yohana 17 ule mstari wa 11 mpaka 17, anasema hivi: wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa. Jina gani? Yesu. Kwa jina lako Mungu Baba ulilonipa walinde hawa. Kwa hiyo Yesu alipewa jina Yesu na baba yake. Jina lake sio Yesu, jina lake ni lingine. Kwa hiyo Yesu ni jina la Mungu ambalo alipewa Yesu kama mtaji kuja kulitumia hilo hapa duniani ili litekeleze majukumu yake. Anasema hivi: nilipokuwapo pamoja nao, mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmoja wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie.
Na sasa naja kwako, na maneno haya nayasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao. Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo amerudia hapo, jina lako ulilonipa, jina lako ulilonipa. Kwa hiyo Yesu alipewa jina la Yesu kama mtaji. Huyo Yesu mnayemuona alipewa jina la Yesu. Kwa hiyo kabla ya jina Yesu kupewa alikuwa na jina lingine, na Biblia imeandika kabisa kwamba Yesu ana jina lingine. Ufunuo Yohana sura ya 19 mstari wa 13. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ya hukumu na kufanya vita. Na macho yake alikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Yesu ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye Yesu. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Kwa hiyo jina Yesu Mungu alilitoa kwa lengo lake yeye Mungu, kwa lengo lake yeye Mungu, kwamba wewe Yesu kama mwanadamu utatumia jina hili kama mtaji. Kwa hiyo jina Yesu alipewa Yesu kama mtaji, hakupewa hela, hakupewa askari, hakupewa wanajeshi, alipewa jina. Na Mungu Baba mwishoni akasema kuanzia leo hata hilo Yesu sasa ni jina lako, kwa sababu umeonyesha uaminifu katika kulitumia na katika kulitumikia. Haleluya. Kwa hiyo sasa ninachotaka kusema kwako, jina Yesu ni brand, ni toleo la kuondoa dhambi, la kuvunja nguvu ya dhambi, la kuharibu dhambi. Na kwa hiyo watu wote huwa wanasema kila mtu anayemwamini Mungu aseme amen. Hakuna mtu anasema kila anayemwamini Yesu aseme amen. Na mimi mara nyingi ukianza kusema Mungu, Mungu, Mungu na kuvizia mpaka utaje jina Yesu. Ukilikwepa jina Yesu, ninajua wewe ni wale wale. Unaona, Yesu ndio jina la kutajwa. Achaneni na neno Mungu, semeni Yesu. Kama una ujasiri sema Yesu. Kama una ujasiri kabisa sema Yesu, sio Mungu. Mungu, hata ibilisi ni Mungu, hata mizimu ya kwetu ni Mungu, miungu. Mizimu ya Kinyakyusa inaitwa miungu. Kusema mlungu haimaanishi kwamba ni Yesu, inawezekana ni mizimu. Hata mapepo, hata majini yanaitwa miungu. Unaona? Kwa hiyo ukiniambia Mungu, mimi sijui Mungu yupi, wewe nitajie Yesu. Unaona? Kwa hiyo Yesu ndio anayebeba nguvu za kuivunja dhambi. Kwa hiyo kile kiburi cha dhambi nilichonacho mimi ndani, cha ukoo wetu, cha familia yetu, cha jamii yetu, kinavunjwa kwa jina la Yesu, kinaharibiwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo dhambi hata kama imejificha kwenye moyo, Yesu alikwenda mpaka kwenye moyo wa nchi. Alisema kabisa. Na kwa nini shetani aliificha dhambi kwenye moyo wa dunia? Yesu alikwenda kwenye moyo wa dunia. Alisema hivi, kama ambavyo Yona alikuwa ndani ya samaki siku tatu, mwana wa Adamu atakuwa katika moyo wa nchi akiupatanisha ulimwengu pamoja na Mungu. Kwa hiyo Yesu ilibidi aende kwenye kiini cha moyo wa nchi, kule ambako matambiko yote ya kiburi cha dunia yalikuwa yamewekwa. Yesu alienda huko. Alienda huko akanyang'anya zile mamlaka za dhambi, akaondoka nazo, amekwenda juu. Kwa hiyo sisi hatuna kisingizio cha kusema dhambi inanishinda, kwa sababu tunguli liliwekwa kwenye moyo wa nchi. Yesu alienda kuvunja huko. Kwa hiyo mimi labda mababa zangu waliweka tunguli Mbeya, lakini nguvu za damu ya Yesu zinaweza zikavunja lile tunguli la Mbeya ambalo mababa na mababu walilifanya katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo nataka tupatane sasa. Kwanza lazima tufanye maombi ya kuivunja nguvu ya dhambi. Nguvu ya dhambi. Tutaomba na kuendelea kuomba, tutarudia na nitarudia na kurudia na kurudia. Kwa hiyo tunaenda kushughulikia nguvu ya dhambi. Hiyo nguvu ya dhambi ni kama switch ya gari, unawacha kanyenyenyenye. Kwa hiyo huo ufunguo, hiyo switch ndio kiini cha dhambi, afu ule muungurumo wa engine ndio matokeo ya hiyo dhambi.
Kwa kuna kitu una kiswichi tu, alafu nakuta tu fikra zinakuja, kaibe, kadokoe, kazini, kafanya hivi. Baba, ninakuja mbele zako pamoja na wenzangu katika jina la kwa damu ya Yesu. Mimi ninaomba toba Bwana, na ninaomba niseme kabisa mbele yako Mungu Baba na mbele ya hadhara yote ya watu kwamba Mungu Baba, mimi ninayehubiri siko safi, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye hatia, mimi ni mwenye uovu, mimi ni mwenye makosa. Na kwa hiyo ninakuja mbele zako Mungu Baba, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe kwamba watu wakitaka kutafuta dhambi, wewe Mungu Baba unaweza ukawadhihirishia maovu yangu yote. Unaweza ukanivua nguo zangu na ukaniacha uchi mbele za watu, ukawaonyesha mambo ya aibu na ya fedheha ambayo Bwana nimekuwa ninayafanya. Na kwa hiyo ninakuja mbele zako, ninajua kabisa ili dhambi yangu iharibiwe ni lazima niiweke katika nuru, na nuru ni Yesu Kristo, katika jina la kwa damu ya Yesu. Yesu anasema watu walipenda giza kuliko kuipenda nuru, waliogopa kuja nuruni ili maovu yao yasije yakaonekana, wasije wakakaripiwa. Watu wengi wanaogopa kukaripiwa kwa sababu ya dhambi, lakini Baba, ninakuja mbele zako katika jina la kwa damu ya Yesu. Roho ya uasi ndani yangu na ndani ya mwenzangu imetufanya sisi kuleta matokeo na kufanya shughuli zinazofanana na dhambi, kama mungurumo wa injini, kama ulivyoniambia kwamba dhambi ni switch ya gari na mungurumo wa gari ndio matokeo ya hiyo dhambi. Nami nakuja mbele zako e Bwana, tumeachilia mwangwi wa dhambi kwa watu wengi, tumefanya wizi, tumefanya uzinzi, tumefanya uchawi, tumekuwa na chuki, tumesengenya na tumefanya mambo mengi ambayo ni matokeo ya dhambi ya kumkana Yesu Kristo. Nami nakuja mbele zako e Bwana, ninaweka maovu yetu yote mbele zako, ninaomba utusamehe e Bwana, ninaomba utusafishe e Bwana, mimi pamoja na nyumba yangu, mimi pamoja na mke wangu, pamoja na watoto wangu wote, ninaomba toba na utakaso kwa ajili yao, lakini pia ninaomba toba na utakaso kwa ajili ya wenzangu pia. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya baba yule, kwa ajili ya mama yule, kwa ajili ya mwenzi wake baba yule, kwa ajili ya mwenzi wake mama yule. Ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya watoto wa baba yule na watoto wa mama yule katika majira haya e Bwana, ninaomba msamaha wa dhambi. Miili yetu yote imekuwa washirika wa dhambi, tumeshirikiana na dhambi kwa njia mbalimbali. Macho yetu haya yametumika kwa dhambi, midomo yetu, masikio yetu na pua zetu na viungo vyetu vya mwilini vimetumika kwa ajili ya dhambi. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, na mahali popote ambapo dhambi imetuacha uchi kama ilivyomwacha uchi Adam na Hawa, Baba, ninaomba utufunike sasa katika jina la kwa damu ya Yesu. Naomba utusafishe sasa, ninaomba ututakase sasa, mimi pamoja na mwenzangu katika jina la kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba msaada wako kwa ajili ya watoto wako pia wasiokujua wewe. Wako watu waliorudi nyuma kiroho, wako watu waliokuacha, wako watu waliofanya dhambi mbalimbali. Baba, zote nazileta kwako. Imo nguvu ndani ya damu ya Yesu ya kuiondoa shutuma yote ya makosa yetu. Iko nguvu ndani ya damu ya Yesu ya kuondoa historia yote mbaya. Baba, ninaomba ututakase. Ninakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu, aliyechukua nafasi yetu ya unyonge, aliyechukua dhambi zetu katika jina la kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru kwa ajili yake. Baba, ninaomba ututakase mimi pamoja na mwenzangu kwa utukufu wa jina la Yesu, na kila atakayesikia mahubiri haya, ninaomba Baba ukutane na nafsi yake katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Christian Mwabukusi wa huduma hii ya Madhabahu ya Kristo. Ninaomba ukitaka kuniwasiliana na mimi tumia namba zangu mbili, moja ya Vodacom na moja ya Airtel. Ya Vodacom ni 0768211785, 0768211785. Ya Airtel ni 0692893294, 0692893294. Unaweza ukatuma maombi, unaweza ukatuma sadaka yako itusaidie katika vipindi hivi. Mungu wangu ninayemwabudu katika roho ya kweli akubariki Yesu. Amen. Barikiwe na Bwana.